Kamene Goro ameweza kufichua siri kubwa ambao kila mtu ameshangaa, ati bwanake alikuwa kama mchai. Anamwacha pale hospitali akiwa ICU, anaenda kudinyana kwa klabu na mabeshte wake. Ni uchungu sana tukikumbuka Kamene Goro akituambia alikuwa anaona sanduku jeneza zinaingia tu kwa ICU zikitoka. But hakutuambia kuwa kwa ile podcast walifanya that ye alikuwa ana hallucinate, and I'm going to prove that Kamene Goro was hallucinating. Hakuna venye masanduku zinaingianga kwa ICU ama HDU. Hapo ulitudanganya kama Wakenya. Hiyo nakwambia ukaha Kinuthia. Hata kama hujapona kuja hapa, huwezi tudanganya kaa watoto. Kuja hapa. That one is for you. Because masanduku ama jeneza zinakuanga pale kwa mochari. Mimi kwa maisha yangu yote sijaiona mahali ati ya ICU ama HDU ya Nairobi Hospital ati sanduku unaona likipita hivyo halafu mtu anawekwa ndani. Maisha sio Nigerian movie, wacha kutubeba wana. I have to say it here. Kitu ingine hii, wacha let us stand with DJ Bones. Watu wengi wametokelezea na messages wakisema waliona DJ Bones pale hospitali. Hata mabeshte wa Kamene Goro wameamuka wakasema DJ Bones alikuanga anakuja anaangalia Kamene akiwa mlevi, akiwa nalewa. Na mimi nikashikanisha nikasema, ah, si hawa ni walevi wawili walioana. Kamene si mara ya kwanza tunamuonanga akivuta bangi, akivuta shisha, akikunywa pombe kama mjinga, na yeye ni radio presenter. Alafu unamuona pale Energy Radio. Oh, baby girl, can you find a man who likes you, who appreciates you even that particular moment that you are down? And I'm like, come on. Saa zingine ukikuwa mbaya, mabeshte wako lazima wakuwe ni wabaya zaidi. So wewe ni mlevi na ulioa mlevi, una expect ati huyo mlevi wako akuwe hapo for you? Atakimbizana na wewe ama ataenda kuangalia ni wapi kiu ya pombe itaishia? My guy, tuanze kuambiana ukweli, tuache kuchochana na uongo. Na Kamene ulitudanganya, uliitisha podcast purposely juu ulikuwa unataka kuangusha huyu boy child. We know that. Kitu ingine, kwa nini husemi wewe ulikuwa umeweka DJ Bones? DJ Bones ile pesa hata anapata ni pesa kidogo sana, and the internet knows. Wanajua ni pesa kidogo, but you are trying to provoke the men out there saying that aka kalikuwa kafukuswi. But the moment tulikuwa tunaongelea hiyo story, the time that Kibe na wase wengine waliongelea hiyo story, wakasema umeanza kuweka tumifugo, ukakuja hapa ukasema, ukaitisha, in fact uliitisha press conference ukisema, oh no, wananionea, it was not like that. Uh-uh. I want us to digress into this particular story. Kama tunaambiana ukweli, wacha tuambiane ukweli saa hii. Another thing out of the trending stories, Triza mamake Muraya ametoka soko. My guy, mlikuwa mnauliza ni lini? Now amebuy kamoti, hata kaa ni kadudu, amenunuliwa kagari. Sasa amepost na gari zake zote mbili na kusema, nani alisema ati ukiachwa huwezi jinunulia gari? Wananchi wapendwa wameweza kugundua hiyo kagari ni ya kununuliwa na Triza mamake Muraya ametoka soko. But this is a good message. Wacha nimwambie tu. There's no man out there mwenye ataingia into a relationship akijua uko na watoto watatu and you expect that particular man to be faithful to you, akuoe and you stay in a humble relationship. Ukweli wa mambo ni kuwa atakuongeza katoto kengine kau kamoja, alafu atoroke, and you will not complain, you will not hesitate to say anything, na utatokelezea utaanza kufanya press conferences ukisemanga all men are dogs. But hata wewe, why were you sleeping with a dog?
Ni swali tu nauliza, ni swali tu ndio narudi. Today it's on 29th April on a Wednesday. Watu wangu hapa, jina yangu bado ni Tony, haija change, and we are still back here in the podcast. Njugush na Wakavinye waliachana, property bado wanajaribu kugawana huko kwa koti. Na mi huanga najiuliza, watu wakidate wanakuanga wazuri, but the moment wameseparate hata wanaweza vunjana mbavu, inakuanga weka mawe, weka mawe. But the moment they were tinkering, wakizunguka huku na kuangalishana tu mafurumbanya huku wakituambia, "Hey, can you see how we are twinning? This particular relationship is so beautiful. Can't you see for yourself?" We waangalie tu, mimi nawaangalia tu, sikiza. Mimi naangalia saa hii nauliza, ai sure, kwani hii mapenzi yenu ilikuwa fake? All that particular time mkatuambia venye ni mazuri, mkatuambia venye nyinyi mnaenda kuenjoy, kumbe hakuna kuenjoy. Hey, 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 hey. Kwani ni kubaya aje? Kwani ni kubaya aje aise? And you are not telling us about this particular thing. Wakavinye amekimbishwa pale kwa koti, amepelekwa mbio, hata yeye mwenyewe haamini. Saa hii anajiuliza, kwani nilioa Shaito? Because hata ile kagari ambao alikuwa amenunuliwa, alikuwa amepatiwa a very beautiful gift after kuzalia Njugush Toria. Unazalia mwanaume mtoto anaitwa Toria. Jamaa kanunua basi akaandika jina Toria pale, na wewe ukiwa kwa relationship ukaona ni very beautiful, but chenye huku unajua bibi yako ni kigongi, anazunguka. You know Wakamba ni Wakamba. Let us say that Wakamba libido yao inakuanga juu, because niambie Mkamba mmoja dem ambaye umesikia haja cheat Musyoka, niambie mmoja tu. Ni wa Mutua, ni wa Mutua kiveti chake. Niambie mgani huyo Mkamba, nionyeshe ako wapi na ako kwa social media. Mgani huyo? Tell me about a Kamba whose relationship is so stable. Niambie na unionyeshe. Aki ya nani? Hakuna. Na nimeona watu wameanza roho mbaya, wameanza kusema, "Oh, mkurugenzi is the next in the..." Nyinyi shindwe jamani, nyinyi mnaombea mkurugenzi mambo gani shuari? Mkurugenzi ndoa is perfect. Hao huoni wanaishi happily? Kazi yao ni kwenda gym, wanajienjoy wakiwapatia juice, ha? But mupeane hii moshene yote alafu msikie on the day of TTNT6, "It was for clout. It was for clout." But seriously, wako kwa koti and I have seen some particular few documents. Hizo documents, because siwezi waekea hapa kwa social media, nitakanyangwa huko. Tupatane TikTok, nitaziweka pale kwa stories, utajisomea mahali Njugush alichukua affidavit akaswear by the law that hana any property, na any property ikiwa ni ya magari, ile nyumba ya Ruiru na kila kitu, even the Range Rover, zote zimeandikwa kwa jina ya mamake. It's a mama's boy. Imagine mtu wako 30 na bado ni mama's boy. Yeah, hey, shame on you. Kuja hapa, kuja. In fact hii imesponsoriwa. Ah, very nice. Niliambiwa nikiingia hapa ni whip Njugush purposely. Okahaha Njugush. That one is for you. How dare you give all your properties to your mother and forget about the wife who gave birth to two beautiful sons? It's a very, hiyo hata sijui niseme ni gift inakaje. Imagine uko na tumutu tuwili tunakufanana, tuko tu kwa hii dunia tunatembea tembea tu huku na hujawaachia hata king'otore hivi, umeishi hivyo, umeenda huko, umeenda ukenothia tupu. That is the most useless guy I have ever seen. Tuambiane tu ukweli. If Njugush was wise, was protecting his own properties, Angefungua what we call a trust fund. Trust fund is where you put all your properties. Tuliambiwa na gava ati tusirudi kuongelea mambo ambayo hatuko expert in. But mi nitayaongelea kwani nyinyi gava endeni mujidinye. I have to tell you, nyinyi gava jidinyeni, we will talk about anything. Na hakuna venye mtafanya. We will talk about anything. We are who we are. Hii kazi ya kuregulate podcast here in Kenya. Oh, this podcast, they are talking some senseless news nowadays. We ishia kama unasikia tunaongelea senseless news. Ishia. Hakuna mahali tumekufunga kamba to listen to this particular podcast. We enda. That is the thing. Njugush ananibamba. Kuna mtu amesema Njugush baba mafala. Oh, maybe wewe ni fala because mimi kama huanga anabamba mafala, I love the comedy that Njugush creates. Huyo jamaa anaweza kupatia message hata kama hutaki kucheka unacheka. Anasema oh, bei ya mafuta sijui nini, anafanya tu vitu funny funny. Hawezi tufanya. But wewe baada ya uende uappreciate your talent, unakuja hapa kwa ngoja kwanza ni kublock. Siku hizi hii wiki nimeblock watu 300. I'm so busy. Ai. So ukiingia my TikTok, uone you are not seeing the videos, wewe jua umeblokiwa. The only place I block people happily, it is on TikTok. Because TikTok kuna kuanga na watu sampuli zote. Kuna kuanga na wajuaji, kuna kuanga na wasema kweli. Yeah, I know. But kuna gap usikuje, wewe unakuja unaita Njugush on my, you know, heri ukuje uniite mjinga. I do not care about whatever you say. But unakuja unasema, hey, Njugush mnaangalia mjinga, sijui. It's your opinion, but mbona ukuja enda useme hiyo YouTube ama Facebook. Uko enda useme you are free to write anything. But on my TikTok, personal page TikTok, ama uandike kwa TikTok ya Eve Media Kenya, enda uandike huko. That would be so nice. But here on my own page, I cannot allow that. Huo ni ukinothia. Huh? Yeah. I mean what I say. So, this is what happened. Njugush aligeuza mali zake zote akaandika jina ya mamake na akatransfer all the shares. It is well and good na watu wamefurahia juu ya hiyo story, but hakuna kitu ina change. Si ni from one particular lady to the other. Kwani kuna whole difference? There's no difference. But ile swali niko nayo, Njugush ati anasema anagojea kuona nini? Inaitangwa DNA results. But mi nikiangalia watoi wote wawili, wote ni wa Njugush. Wote. Hata kuongea, kuna picha za Njugush akiwa mtoto, alafu uzichukue ulinganishe na watoto wake sai wanafanana. They are twinning. But hiyo nimewaachia nyinyi. Nyinyi ndio mko na information, nyinyi ndio mnatupatia the real information. Nyinyi ndio mnakuja mnasema, oh, but to talk seriously, hiyo ni mimi naona aligongewa. Hiyo tusiongeze chumvi, tusiongeze nini, hiyo aligongewa. It is the way it is. Hai. Si nyinyi mnakuwa na kama neno. Mnanitafutanga. Okay, let us go to the next story which is trending. Obviously, Triza Mamake Muraya is the biggest story that we have today. Triza Mamake Muraya ni a baby girl. Last week but one, wakati wa mazishi ya, hata ilikuwa last week by the way, kwa mazishi ya brother ya Karangu, ule brother anaitangwa Paul Muraya ambaye aliaga dunia after kukaa ICU for some particular many many months. So hiyo siku before the burial, kwetu tunasema muthenya wa irima, because kwa Wakikuyu I don't know ni kila pahali, lakini si kwa matajiri. Kwa matajiri inakuanga opposite. Kwa matajiri lazima wakoroge kaburi, iwekwe terazo, Wengine wanaiweka carpet, lakini hiyo yote inakuwa nonsense. Mimi in fact kaa kuna kitu nasemanga, hatufai kukuwa na makaburi za nini? Mtu anafaa akikufa unachomwa, alafu unapatiwa grass mbili za jivu, unaenda unajiwekea ama unatupa kwa Indian Ocean. Why should we waste all this particular land for memories, memories zenye zitaishi kukuletea machozi? For what purpose? For what purpose? That is the same question I have been asking for decades. So according to me, I don't value graves. Mimi tungekuwa tunachomwa kama Wahindi na hiyo story inaishia hapo. In fact, hii budget kubwa kubwa ingekuanga imeisha. That is according to me. Kuna mtu ataniambia, hey, tunafaa kuibakisha for spiritual. Okay. Do you know why people nowadays wanga hawachomwi? Number one is because huyo mtu anaweza kuwa alimadwa, na watu ambao wamemadwa, kuna crime that is involved in that particular situation. Hiyo huanga wanazika mwili for instant, mnaweza ambiwa investigation ifanyike pap pap, kama ile ya Betty Bayo, alafu mnasikia kaburi ichimbuliwe, sijui na nini ifanyike, sijui arudishwe kwa tungekuwa tunamalizana mambo haraka faster kama Wahindi, ingekuanga much better. So on the day ya kuchimba kaburi ya Paul Muraya, Karangu hiyo jioni aliweza kupeleka suti, akapelekea Triza suti yake because anajua measurements zake, because alikuwa amempimisha, alafu alikuwa amepimisha hadi watoto. So wote akawapelekea nguo, akawaambia si kesho mtakuja mazishi. Alafu wao kimadharau, kwa kimadharau wakakuja wakamwambia hatutakuja. You know why? Because of the internet. Triza mamake Muraya aliweza kupigiwa na mafans wake ambao wamesponsor show za kwake, wakamwambia you know what baby girl, usiende kwa hiyo mazishi, hao watu wanakudharau, kwani ni wewe ni mtu wa kwenu wamekufia ili uende? Hey! Triza akachochwa akachocheka, akasema by the way, hiyo mazishi hata mimi sitaienda. Kwani nikikosa kuenda watafanya nini? Watafanya what? Hey! Saa zingine mnakuanga na hasira za ovyo ovyo, but hizi hasira za Triza mamake ni kama zilikuwa zimepanda geji ingine tofauti, because alisukumwa kwa bedroom na Karangu akawekwa, unasikia ile makujurus pup, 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 yani zilikuwa zinapita tu hivi maguo he pup, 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 pup. In fact to an extent Triza aliweza kutuonyesha dera ambalo ni vazi la kulala, akatuonyesha venye ilikuwa imeraruliwa, na sisi tukaja na yenyewe kulikuwa na vita, but tukamuuliza uliwekelewa magumi wapi? Kwa uso. Uso yangu ilifinyika, hamuoni? And you are like, unajua mtu mweupe akipigwa vita, mtu mweupe hata ukimgonga kidogo hivi uso yake inakuanga nyekundu, nikaa inakuwa imewekwa matomato. Hata wewe unajiangalia, hey, na hiyo uongo ya kwake, uongo is uongo, lakini huku women are what? Wanawake kwa comment section walikuwa usiende hiyo mazishi, anakupiga kwani yeye ni nani? Walichamuka. But mi tukiwa tumekaa hapo tu, hii mambo yote anaisema ako TikTok live, anauza yeye anauzanga masurubu wenye pale. Yeah, that is the business. Hiyo ni biashara yake and we are promoting it. Kama unataka sumbwenye enda ukabae huko. They are ni nyingi anauzanga. Mkulino wa kwanza kufungua duka ya kuuza masumbwe. Anyway, wanauzanga. It is what it is. Now, wakati alikuwa pale kwa duka, si amefungua live TikTok, anaonyesha watu hii kanguo hii aka ni kazuri, unafaa kununua haka, usijui kakuweka wapi, kama unataka kwenda swimming. Sasa anafunza wamama pale TikTok. And you were asking, hai, na hii uso yako unatuambia ulitwangwa jana, Mbona hatuoni kaa ulitwangwa? Mbona unaekelea Karangu ulipigwa wewe? Ai, mbona wewe unatuchocha? And we came later to know mwenye alikuwa amesponsor hii nonsense yote ni dem mmoja kutoka United States of America, anajijua, anaitangwa Esther Baubach. Esther Baubach huanga ana claim wakati wa mazishi ya bwana yake wa kwanza. Sahii Esther ako kwa bwana wa tano, I think. So bwana wa kwanza wakati alikuwa anazikwa, Karangu ni yeye alikuwa MC na treasurer. So inaaminikanga Karangu hakuwa anafaa kupatiana pesa ziende kwa mazishi. Karangu alikuranga ati pesa ya mazishi according to Esther, but hiyo ni uongo. Pesa najua ilitumika kwa mazishi. Ni ya kitambo, si saa hii. It's like 7 years ago, 7 or 8 years ago. That is when that particular whole story happened. Au tunakuja kuletewa na mabifa muelewi ni za nini huku TikTok. Wadau, jichungeni, mujichunge na mujichunge sana because kamambo ni mbaya. Kuna mtu ameniambia your view of the camera is cameraing. Yeah. We keep on improving the quality. Na unaona tuko na backlight. Na ukumbuke saa hii hatuna stima. Kama tungekuwa na stima ingekuwa A1. Angalia quality. And we hata hatustuki ati stima zinaweza kosa kurudi. Uh-uh. Still in Enugu, Nigeria. My guy, shida za stima huku ni kibao. See you in the next episode maybe. Kama tutafanya episode ingine leo ama tuonane kesho. Kesho I think it's the better day.